Naam, karibu sana na asante ndugu mtazamaji wa B1 TV kote ambako kuna tizama. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na hii ni Baraka1 TV kutoka DRC. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu za kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Na siku ya leo katika habari zetu za moto moto kabisa, tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na Biaz Constructions. Hii ni kampuni ya kutengeneza barabara na miradi mingine ya kimaendeleo. Je, ushawahi kusikia kuhusiana na Biaz Constructions? Ushawahi kujua Biaz Constructions inafanya kazi gani na ishafanya kazi gani na inafanya kazi gani? Hii ni kampuni ambayo inapatikana ndani ya jiji na tarafa la Uvira, na kampuni hii iko chini ya usimamizi wa ndugu Engineer Zembezembe Jean-Pierre Byamungu. Kampuni hii imekuwa ikipitia wakati mgumu sana na wakati mgumu sana, na huyu hapa ndo Zembezembe mwenyewe mmiliki wa Biaz Construction, na hapa ni katika utengenezi wa barabara ya Mwami. Lakini kabla tujafikia kwanza kwenye hii barabara ya Mwami, ni kwamba hii kampuni imekuwa ikipitia wakati mgumu sana mpaka kufikia hatua ya kuchukua hii tenda ya kutengeneza hii barabara. Kuna watu wameongea mabaya juu ya Biaz Constructions. Kuna watu wamesema kwamba kampuni hii haifai na haiwezi kufanya kazi kama hizi za kutengeneza barabara. Kuna barabara ya Espoir na barabara ya Mwami. Hizi ni barabara mbili ambazo zimekuwa zikitafutwa namna gani zitashughulikiwa kwa sababu zilikuwa zimeharibika sana, na hapa kampuni ya Biaz Constructions wakaweza kupata tenda ya kutengeneza hizi barabara, lakini sasa changamoto zikawa ni nyingi. Tuliongea na bwana Engineer Zembezembe na katika mazungumzo yake aligusia pointi ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara kwamba watu wa Uvira sio watu wazuri. Uvira kuna watu wabaya sana. Uvira watu walimpiga vita mpaka kupata hii tenda ya kutengeneza hii barabara ya Mwami na Espoir, lakini imekuwa iko ngumu sana kwake, na akaenda mbali zaidi kwamba yeye hajawahi kupewa pesa hata kidogo ya kutengeneza barabara ya Espoir, ila tu Rute Mwami ndo anapewa pesa nusunusu, kwa sababu pesa hakupewa zote, kulingana na jinsi watu walikuwa wanazungumza mwanzo na habari ambazo zilikuwa kwamba yeye mwenyewe aliweza kupewa pesa za kutengeneza barabara ya Mwami, lakini pesa hizo alizitumia vibaya. Maneno yalikuwa mengi sana. Kuna jamaa zangu wamoja ambao nilikuwa nawasikia na kuna watu wamoja pia nilikuwa nawasikia wanasema kwamba bwana Engineer Zembezembe baada tu ya kupewa ile lo ya kwanza ya pesa ya Rute Mwami akaenda kupanga ofisi ya Nivo maeneo ya juu tu ya nani ya teria ya basketball pale. Kwa hiyo pesa zikaenda pale na mbaya zaidi wakasema kwamba baada ya kupewa ile pesa akaenda oa mke mwingine. Ah, Uvira bwana, Uvira mtu atakunyima chakula lakini maneno hata kunyima atakupa. So sasa hivi vyote vikapelekea kwamba yeye kushindwa kutengeneza ile barabara. Ndio maneno hapa niko nazungumza gisi mtani watu walikuwa wanazungumza. Baada ya kufanya hivi akashindwa kutengeneza ile barabara, lakini B1 TV tukasema pana, barabara sasa hivi inaelekea kukamilika. Na je, tunaweza kuongea na bwana Zembezembe tumsikie ugumu gani ambao alipitia mpaka kupata hii tenda, shida ambazo alipitia, vita ambayo alipigana, kwa sababu kwenye mradi wa kutengeneza vitu lazima kuna vita kali sana. Watu wengi, makampuni mengi yanajitokeza na yanatafuta ile tenda. Sasa tutakwenda kumsikiliza bwana Zembezembe, mkurugenzi wa Biaz Constructions, tuweze kumsikiliza ni nini ambacho amepitia kama matatizo na magumu, na je, hizi tuhuma zote ambazo anapewa za kula pesa vibaya, za kwenda kufanya mambo vibaya na ya pesa ambayo alipewa ya kutengeneza barabara, je, ni kweli? Na je, pesa amepewa zote? Na vipi Rute Espoir pesa amepewa? Na kama hajapewa ni nini ambacho kinatarajiwa? Hebu tumsikilize bwana Zembezembe.
Naambia watu waache kuchanga siasa na ufundi. Faut faire la différence entre la technique et la politique. Kazi ya barabara ya Mwami, bwana mtangazaji, ni kazi ambayo tumepata kwa ugumu zaidi, ambao tumeitumikia sana, ambao hata baadhi ya watu wengi wa Uvira walikuwa wanatugombanisha na hawajaacha mpaka hivi. Na maadui wa maendeleo ya barabara ya Mwami ni watoto wa Uvira wenyewe.
Kuna watu wa Uvira ambao walikuwa wanapenda walete watu wao wa kutumika kwa ile barabara. Kuna wengine ambao walikuwa wanawaza hatutaweza, wakaona kazi ambazo tunazifanya wanaleta wivu na chuki binafsi zisizo na maana wala msingi. Bwana mtangazaji, kenye utajua kwa barabara ya Mwami sio kazi ambazo tumetumika, aseme pesa zilikuwa chini wakazinyangua zote wakafanya financement unique. Hapana, c'était un projet en financement progressif ambayo walikuwa wanachanga mpaka hivi. Kama hatujaanza ngambo ya juu, ni kwa sababu walikuwa wanachanga, wangali wanachangia pesa zikienea kiwango fulani wanatupatia ili tuanze kazi, tuendeleshe, tufikishe kwa kiwango fulani kufatana na pesa ambazo wametupa. Kadiri ya gisi wanaendelea kuchanga wanatupa tena hivyo na hivyo, ndio gisi tunaendelea kutumika na ndio gisi kazi za barabara ya Mwami inaendelea. Utajua ya kwamba kama wamesema mambo mengi, pesa zimetumiwa vibaya. Bwana mtangazaji, ingekuwa pesa zimetumiwa vibaya kama hizi zingine za kuanza ngambo ya chini, za kumalizia ngambo ya chini hawakutupa nazo. Wakati wamenipa pesa za kumalizia barabara ngambo ya chini, nimewaambia watu wakati mimi na lance, wengi mpaka gisi ni barabara imefunguliwa walikuwa wanapita, wengi hawakuwa wanawazia kama barabara ingefunguliwa, na wengi mpaka sai kwa kuona barabara inakuwa nzuri na inapitwa vile, wengi wanaanza fanya kinyongo, wengi inakuwa kinyongo, na wengine wanaanza pitisha amu gari ambazo sio tani ya kupita mwa ile barabara, wanaanza leta makamio remorque zinaanza pita kwa ile barabara ili iende iharibishe na haiko tani yayo. Bwana mtangazaji, mimi nakwambia kazi za barabara ya Mwami tumezianza, tumezifanya, na kwangu mimi kama kampuni ya Biaz Construction nimezianza kama siri kwa kuanza majifunzo, utafiti na kuanza devis hayo, lakini ambao meme wametambaza hizo kazi za barabara ya Mwami ni wale wale maadui ambao walikuwa wanawazia kama sisi au-delà ya kukuwa compétitif tutaenda lomba favoritisme na hivi. Biaz Construction marché zote zenye inatumika kazi kwaki marché za recommandation wala nini, ni marché za compétition. Nous compétissons na tunapata marché tunaitumika, bwana mtangazaji. Sio kama kusema aseme raia wa Uvira hawana tena confiance kwa Biaz Construction wala kampuni ya nini ya wana ingénieur Zembezembe. Hapana, watu wa Uvira ambao wana maono, ambao wana le positiviste, le penseur d'Uvira, wanajua kama ile kazi kwenda yake kwa kuchelewa yake sio kosa ya ingénieur Zembezembe, ni kosa ya pesa ambazo zinachangiwa polepole, ndiyo maana kazi nayo inaenda polepole. Utajua kitu kimoja bwana mtangazaji, kama mjenzi ni kama mama. Sasa wewe baba ukileta chakula muda wa kula unaeleweka kama ni saa 6, lakini baba ukileta posho, ukileta ration saa 5, usiwazie kama utakula saa 6, ujue saa 8 ndio utakula. Na ukileta hiyo ration saa 9, ujue kama ni gongi niki ni jioni ndio utakula. Sasa mie comme technicien, selon quantité ya travail na pana délai d'exécution yenye naweza kufanya amo ile kazi, na ile délai d'exécution c'est par rapport à la quantité du travail, itakuwa respecter le délai d'exécution selon le financement. Kama financement inachelewa, bwana mtangazaji, bakinipa tranche ya kwanza, ile tranche nikiitumikisha nafika kumwisho, kama wanipi ingine, kazi itasimama na chuma mpaka walete pesa. Donc ni wale ambao wana nia mbaya, walikuwa wanajua, bwana mtangazaji, kama Ingénieur Zembezembe akimaliza barabara ya Mwami basi maana yake hatafanya tena kampanya na tena kuwa député mara moja, kwa sababu raia ilikuwa nasubiria kwa makofi, kwa shangwe na vigelegele hiyo barabara, na hiyo upande wa chini wameuona umemalizika. Tuko na kusanya tena pesa kwa kuanza upande wa yulu, bwana mtangazaji. Ya pili umesema juu ya Route Espoir, bado hatujawahi kuwa nina contrat nina financement juu ya Route Espoir. Hiyo ndio tie mkichwa, lakini majifunzo ya Route Espoir lazima tumekwisha kuifanya na devis tumekwisha kuidéposer à qui de droit, mais on n'a jamais reçu ni le contrat ni le financement. Ni wale wale watu wa nia mbaya wa chuki binafsi ndio wanaleta chachu aseme no, Zembezembe walimpa barabara ya Mwami na ya Espoir, mais hata barabara ya Mwami na mushinda. Ndio langage yenye watu wanawazia kama ni langage ya siasa ambayo itatuma wapate changamoto na waendeleshe vitu vizuri au-delà ya gisi vilipashwa kuwa.
Ndio vile bwana mtangazaji, lakini sisi tunabaki chonjo na tunatumika kwa ajili ya raia na nous respectons bien le contrat que nous avons signé, na ndio maana unaona hatukupata matatizo yoyote, ni kwa serikali ni kwa bailleur, kwa sababu bailleur yeye peke anajua difficulté financière, yenye iko ndani ya project hii. Sawa sawa, bwana mtangazaji, asanti. Kama kwa swali zingine tuko disponible kurépondre, kama ni kwa barabara ya Mwami, kwa maendeleo ya Uvira, wala kama kwa Bias Constructions, sisi tuko tayari. Asante.
Nafikiri umeweza kumsikiza bwana jean-pierre zembezembe kwa vile ambavyo ameweza kufafanua haya mambo na ile maneno ambayo watu walikuwa wanaweka ya chachu kuhusiana na Biaz Construction. Nafikiri tumeweza kupata mwangaza.